Akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari, kamanda wa jeshi hilo mkoa Mjini Magharibi Hassan Nasir amesema kile ifikapo sherehe hizo baadhi ya watu hufanya fujo na uhalifu, lakini mwaka huu limejipanga kudhibiti mambo hayo. Amesema jeshi lake linaimarisha ulinzi kwenye maeneo yote ya mji wa Zanzibar, yakiwemo maeneo ya kufanya ibada katika kipindi hicho, na kuhakikisha kila atakayejaribu kuvuruga amani ya nchi atakumbana na nguvu za dola, sambamba na kuwabana madereva watakaotumia vibaya barabara.
Kama tunavyofahamu kwamba tumekabiliwa na sikukuu ya Christmas na mwaka mpya, sikukuu ambayo itaanzia usiku wa Jumapili tarehe 24 mwezi wa 12 2017 kwa mkesha wa Christmas na kuendelea siku ya Jumatatu kama siku ya Christmas na siku ya Jumanne kama siku ya Boxing Day, ambapo Wakristo hapa nchini wataungana na Wakristo wenzao duniani kote kusherehekea sikukuu hii muhimu ya kiimani. Katika kufanikisha sikukuu hizi, Jeshi la Polisi mkoa wa Mjini Magharibi limejipanga kuhakikisha kwamba hakuna tukio lolote la kihalifu linaweza kutokea kwa kipindi chote cha sikukuu hizi. Kutakuwa na ulinzi wa kutosha kwenye maeneo yote ya mji wetu kulingana na mipango kazi ambayo tunayo, tumeipata kutoka kwa maosidi wetu, na hapa tumeipitisha kwamba ni mipango kazi rasmi. Lakini tunajua makanisa yasiyopungua 20 katika mkoa wetu yatafanya ibada ya mkesha, na siku inayofuata watafanya ibada ya Christmas. Tutayalinda makanisa yote kwa kutumia askari wetu. Tuna mawasiliano pia na viongozi wa makanisa hayo. Tutayalinda ili anayeabudu aabudu kwa salama.
Waumini wa dini ya Kikristo watasherehekea sikukuu ya Krismasi na mwaka mpya kuanzia Jumapili ijayo. Ni Juma Mbaruk, ZBC.